Kaifa tataamalu ma'al jiniyi almuslimi, utamtibuaje jini anayedai kama ni Muislamu? Maana kuna mashetani ni Biislamu kweli, lakini viovu, ni viovu. Hakuna jini Muislamu mwenye Muislamu mwaminifu anamwingia mwanadamu, hakuna. Hayo yote yanawaingia wanadamu na mashetani ya kijini, viovu. Sasa ule shetani amekwambia kama mimi iko Muislamu, utamtibu aje? Sikiliza. Idha kana musliman, ikiwa ni Muislamu, tastakhdimu ma'ahu usuluban atarghibu wa tarhibu, utatumia njia ya usulubi ya kumpendekezea pepo na kumtisha kwa moto. Watuamiluhu hasaba sababa dukhulihi, na utatumia gisi alivyomwingia, alimwingiaje. Huyo usulubi wa mawaidha ambayo utayatoa kumwogopesha na kumpa matarajio ya pepo, utatumia namna alimwingia. Alimwingia kwa sababu gani? Sababu ya kumwingia, alimwingiaje? Fa in kana sababu dukhulihi dhulmul insiyu lahu, ikiwa kamwingia huyu mwanadamu kamkosea ule jini, kama vile labda alimkojolea kwenye shimo lake, au alitupa kitu jiwe likampata ule jini, au kwenye jalala akamwaga vitu vya uchafu au maji, kuma anamwagia jini, kwa sababu majini yanapenda kuikaa majalalani, au chooni katupa kitu chooni kikampata ule jini, ikawa ndio sababu kumwingia kwa kumpiga lile jiwe. Iko katika hiyo njia, tuarifuhu anna al-insiya lam yarahu, utamuonyesha, utamfahamisha, utamtambulisha kama huyo mwanadamu hakumuona, kama kwa kumwagia maji hakukuona, kama kwa kupiga jiwe hakukuona, kama alikukojolea hakukuona. Waman lam yata'ammadil adha la yastahiqu lunquba, na yule ambaye atakayefanya kosa sio kimakusudi astahili kuadhibiwa, astahili kuadhibiwa. Hiyo ni njia utatumia namna alivyomwingia, na wewe ndio utatumia kimawaidha. Kama ni alimdhulumu mwanadamu, unatoa mawaidha kweli amelikosea, na wewe ukitoa msamaha ni vizuri zaidi. Mawaidha ya msamaha, unapotoa msamaha Mungu anampenda mwenye kusamehe. Mawaidha kama vile hayo, namna alivyomwingia ndio mawaidha unatoa. Alafu na kama utasamehe Mungu atakupa pepo, pepo hivi na hivi, kama mambo kama vile hayo. Wa in kana sababu dukhulihi ishqul insiyu tubayinu lahu hurmatu dhalika wa jazaa'u ma yafaluhu yawma alqiyamati wa tukhawifuhu min adhabi llahi wa iqabihi. Na kama kilimwingia kwa kumpenda ule mwanadamu, kimempenda, kibainishie kama hayo ni haramu. Mwanadamu, shetani wa kijini kumpenda mwanadamu ni haramu hayo. Na ukipe malipo ya yule mtu atakayefanya hayo, malipo yake siku ya Kiyama, ukiogopeshwa kwa moto wa Allah na adhabu yake, yule ambaye atakaye kumwingia mwanadamu kwa sababu anampenda, unakibainishia mambo kama vile hayo. Tena unasema kwamba yeye, wewe kama unampenda yeye hakupendi. Kuja hapa ni dalili kwamba hakupendi wewe. Sasa utampenda mtu asiyekupenda? Toka yeye. Tena ni haramu jini kupendana mwanadamu, au mwanadamu apende jini. Ni mwanadamu kwa mwanadamu na jini kwa jini. Nenda kwa majini mengine, majini wenzako. Kwa mwanadamu ni haramu, unakipa uharamu hayo mambo, unakibainishia na adhabu siku ya kiyama, yule atakaye kaidika kama atake kuacha hayo, unakipa mambo kama vile hayo. Wa in kana sababu dukhulihi dhulmahu lilinsi tuarifu aqibata dhalimin, Na kama kilimwingia ni dhulma tu huyu shetani anamfanyia huyu mwanadamu, kitambulishe mwisho wa mdhulumati. Watubayinu lahu iqaba dhalimina yauma alqiyama, na akibainishia adhabu ya mtu mdhulumati siku ya Kiyama. Mawaidha kama vile hayo unakipa mpaka pale kitakiri. Huyu ni nani? Huyu yule shaitani wa kijini kwa kwambia kadai kama ni Muislamu. Ndio njia utatumia hizo za mawaidha, njia kama vile hizo. Fanistajaba wa kharaja falhamdulillah, na kama kitakujibia kikatoka alhamdulillah. Walakin kabla an yakhruja, lakini kabla kitatoka, la budda ayuahida Allah wa yuraddida waraaka hadha lahadi. Kabla kitatoka hakuna budi, lazima kitowe ahadi, na hiyo ahadi kio kinarudia nyuma yako. Wa yuraddida waraaka hadha lahadi, na hiyo ahadi wewe unasema na cheki kinarudia nyuma, wewe unasema na cheki kinarudia yemo, wewe unasema na cheki kinarudia yemo, wewe unasema hii ahadi na cheki kinarudia. Ni ahadi gani? Sikiliza. Ahadtu Allah ta'ala an akhruja min hadha aljasadi, ninamwahidi Mwenyezi Mungu ninatoka ndani ya mwili wa huyu mgonjwa, na cheki kinasema. Wala auda ilaihi maratan ukhra, wala sintorudi tena, na cheki kinasema. Wala ila ahadi almuslimin, wala kwenda kwa muislamu yoyote. Wa inna kathtu fi ahadi fa alayya la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in, na kama nitavunja ahadi yangu nikirudi, basi laana za Mungu ziwe juu yangu na za malaika wote na za watu wote. Na cheki narudia kinasema, Allahumma in kuntu sadiqan fasahil alayya khuruji, e Mwenyezi Mungu, kama niko mkweli nirahisishie kutoka. Wa in kuntu kadhiba famakkinil muslimina famakkinil mu'minina minni, na kama niko muongo basi wawezeshe waaminifu kwangu mimi. Wallahu ala ma aqulu shahidi, na haya ambayo ninayosema Allah awe shahidi. Haya maneno unakuwa unarudia mara tatu, ukifika hapa mwisho unaanza tena mwanzo mara tatu, unasema na cheki kinarudia, unasema kinarudia, ukifika mwisho unaanza tena mwanzo mara tatu. Hiyo inakuwa ni ahadi unatoa. Khamisa, etape ya tano, thumma taqulu lahu, kisha utasema kuchambia cho kishetani, min aina satakhruj, utatokea wapi? Fa in qala laka min ainihi au min hanjaratihi au min batnihi faqul lahu la, kama kitakwambia mimi nitatokea kwenye macho yake au kwenye koo yake au kwenye tumbo lake, sema hapana, usitokee huko. Walakin khuruj min famihi, lakini tokea kwenye kinywa chake, au min anfihi, au tokea kwenye mapua yake, au udhnihi, au tokea kwenye masikio yake, au min asabi yadaihi au rijilaihi, au tokea kwenye vidole vyake vya mikono au vya miguu, ndo atokee. Kwa sababu ndugu yangu ambao unasomea haujui haya, ni matatizo kwako. Kuna wakati akitokea kwenye macho, macho atabakia kipofu ule mtu, atakabakia kipofu, au kwenye koo ataka apata madhara. Ndiyo maana chambie kitoke sehemu ya kinywa, kumasikio, kumapua, kuvidole ya miguu ya mikono, hiyo ndio kitokee. Haya yote Uislamu yanataka mwenye kusomewa ayafahamu hayo, na ndio maana sababu tumetoa darasa hili watu wafahamu. Wataqulahu baada an tajma nafsak min aljasadi wa qabla an takhruja qul assalamu alaykum. Sadisa, etape ya sita, baada an yakhruja taakada min dhalika lianna aljinni fihim kadhibun kathir. Na baada ya kutoka ule shetani, sababu mashetani mengi anasemaga uongo, illa man asama Allah, ila ule aliyokingwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an taqra alayhi ruqyata maratan ukhra, hakuna budi msomee tena zile ayati ruqya ili uhakikishe ni ukweli kimetoka. Somea. Fa intaathara al-insanu bilqur'ani, ukiona umemsomea imeathirika tena mitikisiko nini unaviona tena, kan tartaida atrafuhu, kama vile ukiona vidole vyake maisha yake mitikisiko, falam anna aljinia mazala fil jasadi, basi elewa kama ule jini kumeangaliki, ule jini angaliki. Wa ilam yataathar falam annahu qad kharaja, na kama utamsomea ukiona ile maalama hakuona maumivu yamekwisha nini, basi elewa kama ule jini alhamdulillah katoka. Alhamdulillah, hiyo ndio njia ambaye kama ule shetani amedai kama ni Kiislamu utakitoa katika hiyo njia, usulubi kama vile hizo utatumia. Kaifa tataamalu ma'al jinni ghairu almuslim, utamtibuaje ule jini sio kwa Muislamu? Yeye anakuambia mimi siko Muislamu, utamtibuaje? Sikiliza sasa. Awala, kitu cha kwanza, wa qabla kulla shay'in ta'ridu alayhi alislama ardan shamilan, kabla ya kila kitu kaanza kipendekezee Uislamu, kibainishie Uislamu, kukibainisha kwa uwazi, kipendekezee Uislamu. Uislamu, inna dina inda Allah Islam, aya kama zile hizo, dini Allah ambaye anajua ni dini ya Kiislamu, unakipa hizo aya, alafu na wewe unakiuliza wewe aya gani, andiko gani imekufanya wewe uwe Mkristo? Kitashindwa hapo, nakikamatia hapo. Sasa madama hauna andiko, ingia katika dini ya Kiislamu, ndio dini ya pekee. Sawa. Thumma ta'muru bil Islam, kama kikikenaika pale pale unataka kiamrisha kisilimu, duna ikrah, usikilazimishi. Fa in aslama fatamuru bitauba, na kama kitasilimu kiamrishe kitubie sasa. Watuarifu anna min tamami taubati al-iqla'i an hadha dhulm wal khuruj min hadha al-jasadi, na unakibainishia kama unakitambulisha ukamilifu wa toba ni kujivua katika hii dhulma kutoka ndani ya mwili wa huyu mgonjwa, ndio unakibainishia. Kama kitakubali kusilimu, unakibainishia hivyo. Thania, njia ya pili utaenda nayo huyu jini asiyokuwa Muislamu, utaichukua ingine. In asara, kama kitakataa kusilimu. Sikiliza sasa, umechambia kisilimu kikakataa. In asara ala al-kufri fala ikraha fi din, kama kitakataa kusilimu usikilazimishi, ukipiga fimbo kama hausilimu takupiga, hapana, usikilazimishi. Walakin ta'muru bil khuruj min aljasadi, lakini kiamrishe kitoke ndani ya mwili wa huyo mgonjwa, kitoke. Fa in kharaja falhamdulillah, na kama kitatoka alhamdulillah. Wa in asarra, na kama kitakataa kutoka, fala budda min at-tahdid wa yumkin an tastakhdima ad-darb, wa yumkin an tastakhdima ad-darb, na kama kitakataa kutoka hakuna budi kitishe. Hivyo umekataa kutoka, nitakuonesha. Utakuchukua utakukunja mikono, kuonesha leo. Unaona upanga, utakuonesha leo, unakitisha kitisha, na utaweza kutumikisha hata ukipiga, utaweza kutumikisha hata ukipiga. Lakini sikiliza sasa, katakupiga hapo. Lakini la yahilu li ahadin an yastamila darb illa idha kana dha hibratin, lakini sio halali kila mtu atumikishe kupiga isipokuwa yule ambaye yuko na ibra katika kupiga. Tuahiluhu bi an yajzima bi anna darba yanzilu ala aljinni lianna hunaka nawa min aljinni, Yahrubu inda darb fayanzilu darba ala al-insi fayashuru bihi. Anasema kwamba mpaka ule mwenye ibra ya kupiga, kwa sababu kuna wakati ukimpiga ile fimbo inamteremka ule mtu, ndo anaumia, ndo anahisi ule jini anakwepa, sababu kuna majini yanakwepaga sana. Ndio maana kuna ibra fulani kata kumpiga, unampiga kwa ibra fulani. Tena kumpiga sio kumpiga kila fasi. Wa darbu yakunu ala al-aktaf wal ardaf wal atraf, na kumpiga hiyo ni kwenye mabega, kwenye maikalio, kwenye matako na kwenye mancha ya vidole na miguu, ndio unampiga kwa ibra tena fulani. Mfano natoa, unamzubaisha, toka wewe, muogope Allah wewe, unakataa kumwamini Allah, unampiga amaki kwa ghafla hivi, wewe Mungu atakuchoma wewe, moto wa Mungu unaujua wewe, ni hatari moto wa Mungu. Basi moto wa Mungu mimi niko tayari, lazima na chenyewe kitao kinakujibu wewe, toka wewe. Tena fimbo nyingine kwa ibra kama vile hiyo, lakini usema tu ukipige we, acha nikupige sasa, unateremsha fimbo kinakwepa, ile fimbo inampata ule mtu, ndio anaumia, fimbo kinarudia tena, mimi niko pale pale. Na ndio maana hata wale watu wa mifuke, anamtia mtu katika mfuke, ule shetani anatoka zake anacheza zake pembeni, mnamchoma na mfuke, mnamkausha damu na maji ya mwili, mnamharibisha macho na vitu gani mnamharibisha. Mkimtoa kwenye mfuke tu kinarudia tena, huyu shetani mbona sikii? Kumbe kinakwepa. Sasa ndio maana tunatoa ibra, tunatoa tambihi, ndio kama vile hiyo. Tena kumpiga kwenye mabega, tena kumpiga sio fimbo kubwa, pa ni kidogo, tena kwa ibra, tena kwa kumzubaisha tu kadogo tu, au kwa matako, kwa maikalio, au kwenye mancha ya vidole kidogo, sio sana. Thalitha, njia ingine ya tatu ya kumtibu yo shetani kafiri, tilawatu suwara allati tuudhil jin kaayati al-kursi wa surati Yasin wa surati Safat wa surati Dukhan wa surati Jin wa akhir surati al-Hashr wa surati al-Humaza wa surati al-A'la wa umuman kulla ayatin fiha dhikri shayatin au dhikri an-nar wal adhabi tuudhi al-jin wa tuallimuhu. Sikia, anasema kwamba njia nyingine ya tatu atumia kwa shetani kafiri, tumia zile aya za ukichoma, zile aya za ukiumiza, kama vile swati Ayat Kursiyu, Yasini, Swafati, Dukhani, Aljin, na zile sura za mwisho Surati Al-Hashr somea, na Surati Humaza, wailu likulli humazatin lumaza somea, Surati Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la somea, na zile sura na zile aya zote ambazo zinataja mashetani na adhabu, zinataja adhabu, zinataja moto, zisomee, kisomee hicho kishetani. Hizo aya zinakiumiza na kukichoma kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fanistajaba farfa anhu al'adhaba min qiraa min Qur'an au darb. Na kama kitakujibia basi nisamee, pale kuna kipiga basi usinipige, basi natoka, usiendelee ukipiga, simama. Au pale kuna kisomezi aya za ukichoma, basi natoka, basi simama. Haya, toka sasa, unasimama. Wa khudh alayhi ahada Allahi thumma ta'muruhu bil khuruj. Alafu kichukue ahadi, ile ahadi ambayo nimesema kule, alafu kiamshe kitoka. Leo kuna mtu ataka kumwambia ile ahadi ambayo utamtamkia yule shetani atamke ni ahadi gani, hajui. Nafikiri nimesema kule. Thumma mur bil khuruj, kisha kiamrishe kiondoke hicho kishetani. Hiyo ni katika njia, hiyo ni njia ya kumtoa yule shetani kafiri ambaye amekataa kutoka, amekataa kusilimu. Basi hiyo ndio utatumia hii njia kwa idhini yake Allah, ule shetani ataondoka insha Allah, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.